Kuchelewa kuanza kwa msimu wa mvua za vuli na masika katika maeneo mbalimbali ya hifadhi ya Serengeti huenda kukaathiri mzunguko wa kiikolojia ya uhamaji wa wanyamapori wakiwemo nyumbu na pundamilia, ikiwa ni moja ya matukio yanayoipa hifadhi hiyo hadhi na sifa kubwa ya kuwa miongoni mwa maajabu saba ya asili ya dunia. Mhifadhi wa idara ya ikolojia katika hifadhi ya taifa Serengeti, Julith Lyimo, ametufahamisha kuwa kwa sasa inaanza kushuhudiwa makundi makubwa ya nyumbu na pundamilia kuelekea katikati na mengine yakiwa tayari kusini mwa hifadhi ya Serengeti, wakati kipindi hiki makundi hayo yalipaswa kuwa katika maeneo ya Ndutu kaskazini mwa hifadhi ya Serengeti.
Kwa kipindi hichi hapa cha mwezi Machi, nyumbu wako maeneo wameanza kusogea. Mwezi Februari wanakuwa upande wa kusini, lakini wanaanza kuhama kuelekea upande wa katikati, maeneo ya katikati mwa hifadhi, ambapo itaenda mpaka mwezi April kwenda mwezi Mei. Wanyama hao wanakuwa wanaendelea, wanakuwa wanapatikana zaidi. Makundi makubwa yako upande wa katikati mwa hifadhi, lakini wako pia na kusini magharibi mwa hifadhi.
Kipindi kama cha wakati wa sasa, huu mwezi wa tatu, tunatarajia nyumbu ama wildebeest na zebra wawe wako Ndutu na Ngorongoro kwa ajili ya kuzaa na kulea watoto. Lakini unfortunately, kwa bahati mbaya, mvua zimekawia kuja. Kwa hiyo imechanganya pia katika ile migration yao, ndio unakuta sisi hapa tumepata privilege ya kuwapata nyumbu akipita tena katika kampi yetu muda ambao sio wa kawaida. Kawaida tumezoea wanapita mwezi wa sita, wa tano mwisho mwisho.